Akaona si vyema nilete hiyo neno, mwenyewe akaibadilisha na akanipatia ile neno alikuwa anaona linafaa, akaweza kunena nasi jioni ya asubuhi ya leo, na mimi nitanena tu kile Mungu alinipatia na kile aliniambia nikasema. So I only speak what God ambao ameniambia nikanene. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo prepare your heart, upokee kutoka kwa Bwana. Fungua moyo wako mbele za Mungu ukapokee. Na ujumbe wa kichwa changu ambao tunaenda kunena ni kwamba God is doing a new thing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya jambo jipya. Praise God.
Amen.
God is doing a new thing. That is the word ambao Bwana alinipatia na akaniambia hiyo ndio ujumbe utapeleka kwa kanisa.
Amen.
So I was having my own word ambao nilikuwa nimesha prepare na nilikuwa nasikia hiyo ujumbe, lakini when I was trying kwenda kutafuta maandiko nilikuwa nasikia nimefungwa kabisa. So God give me this word and I believe yeye ndiye anajua kwa nini amenipatia hili neno. So fungua moyo wako uweze kupokea kwa Bwana, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Nataka tukaweza kusoma katika kitabu cha Isaia, Isaia 43, verse 18. Tutasoma 18 na 19. Na Bwana ataweza kutubariki. Acha tusome. Na kama stima zinaonekana wakati mwingine zinasaidianga, but I read. Biblia inasema ya kwamba forget the former thing, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it will spring up. Do you not perceive it? Okay. I make a new way in the wilderness and a stream in the wasteland. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, 29 umefikisha hapo. It's okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasikia kwamba God, Mungu wakati alipokuwa ili neno linanenwa na Nabii Isaia, wakati wana wa Israeli walipokuwa hii neno inafika kwa, ni wakati kulikuwa na mapito mengi. Walikuwa wamepitia mapito ilikuwa mengi, na wakawa kuna hali walizokuwa wamezipitia zilikuwa zinaonekana zilikuwa ngumu katika maisha yao. Tunaona wana wa Israeli kabla watoke katika nchi ya Misri. Biblia inatuambia kwamba hao wana wa Israeli walipitia katika mapito, walipitia katika kazi ilikuwa ngumu, walifanyishwa kazi, walipigwa, walifanyishwa mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mambo mengi walikuwa wameyapitia, na wakapita wakati Mungu akawaletea ukombozi, na ili wakaweza kupitishiwa katika ile bahari la Shamu, Mungu akajidhihirisha katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii neno ilikuwa imeandikwa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata kwa sababu ya mapito ambayo mmepitia, hata kwa sababu ya ugumu ambao mmekuwa nayo, kwa ajili ya kazi ngumu ambao mmeifanya, wengine wamekufia katika Misri na mambo mabaya sana mkapitishiwa na Wamisri, lakini kuna neno ambayo Bwana aliwapatia, na ndiyo hili ambayo tunalisikia asubuhi ya leo, kwamba Bwana anasema ya kwamba forget the former thing. Hey, do not dwell in the past. Praise the name of Jesus.
Amen.
Forget the former things. Praise God.
Amen.
What are the former things? Are the things that tumekuwa wakati mwingine mtu amepitia kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu hajapitia kwa mapito, hakuna mtu hajapitia kwa ugumu, hakuna mtu hajapitia kwa hali. Praise God.
Amen.
Hakuna mtu hajafika mahali akaongelelewa au akakuwa wengine wamemfanya maadui. Praise God.
Amen.
Au wengine wakakuwa watu Not dwell on. There is past in your life. There is the former things. God, Mungu anasema to forget about the former things. Na the former things ambazo ziko, si ati utasahau ikuwe haitawahi kuja kwa mawazo yako. But what God say, Mungu, yani Biblia inataka kusema ni kwamba hata kama ulifanyiwa, wakati umeforget, inakuonyesha hata kama utaikumbuka haitakuwa na weight.
Yes.
Praise God, praise God. Hata kama itakuja, haitakuwa kitu kwako, maana already God has done it.
Hallelujah.
Praise God. Haitakuwa ikikusumbua because the grace has carried you.
Hallelujah.
Praise God. Neema ya Bwana itakuwa imekubeba na itakuwa imekutoa katika ile uzito.
Amen.
Praise God. And that is why the Bible says, do not dwell on the past and forget the former things that ambao umepitia. Mapito yale yote umepitia kwa maisha. Wacha kusemanga mimi nikikumbuka hayo, mimi nasikiaga uchungu, kuonyesha bado you are still on the past. Praise God, praise the name of Jesus. Nikiona huyo mtu mimi nasikianga nimesikia amenikera. You are still on the past. You are dwelling on the past. And there is so many people ambao wamestaka katika mambo ya kale na ambao imewashikilia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameshikiliwa na mambo ya kale, imewashika, hawawezi endelea. Praise God. Na tunaona ya kwamba if you dwell on the past, kuna mambo ambayo itafanyika katika maisha yako. Praise God. Maana kuna kitu moja Mungu anasema, forget the former things. Former things. Hata kama zilikuwa mzuri, hata kama zilikuwa baya, forget about them. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kama zilikuwa mbaya, hata bado ukiendelea kuzifikiria au kuziwaza in your memory, shetani atatumia hiyo njia ili akuangamize. Praise the name of Jesus.
Amen.
Shetani atatumia that past kukuangamiza. Wakati unaanza kuzifikiria, shetani atatumia hiyo njia ili akaweza kukumaliza. Praise the name of Jesus.
Amen.
Another thing ambayo tunafaa kuwa tunaomba Bwana atusaidie. Do not dwell on the past. Those past, unakuta mtu anaendelea kukaa mahala pale. Praise God. Kuna mama mmoja ambaye ako katika Biblia na tutamsoma saa hii. Na ingine inasema ya kwamba do not dwell on the past. Uende usamehe mambo yale wale walikuwa wamekutendea hali na huko mbele, waliokuwa wamekutendea mambo na huku nyuma, omba waambie wasamehe. Samehe hata wewe maisha yako. Labda umeishi katika kujihukumu. It is time to forgive yourself. Praise the name of Jesus.
Amen.
Ni wakati wako ujisamehe. Ni wakati wako uamue kusameheana. Ni wakati wako uamue nitamrudia Bwana. Hata kama kuna mahali njia zangu nimeona kama zimekaa, kama sijakaa vizuri na Mungu, turn back to God. Uanze kuanza na mwanzo mpya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha hiyo mambo yote, unafaa kuruku. Bwana Yesu asifiwe. Look to the things ambazo zitakufanya uweze kuendelea katika maisha.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Haya mambo yote wakati itakuwa imetushikilia kwa maisha, itatuzuilia maisha yetu, hatutaweza kusonga mbele. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kuna mama nataka tu, kuna mtu katika Biblia nataka tusome katika kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Yohana, the book of John 5, kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema ya kwamba sometimes later Jesus went up to Jerusalem for one of the Jews festival. Tu inasema now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool which is Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades. Here a There is a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, and the paralyzed. Ehe. 5 inasema, one who was there had been an invalid for 48 years. Aya 6. When Jesus saw him laying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" Wacha tusome mpaka 8. Haya. Sir, the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. Where I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Number 8. Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." Praise the name of Jesus.
Amen.
At once the man was cured, was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hapa tunaona kuna mama, kuna mtu. I don't know he was a woman or a man. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba hapa kulikuwa na mtu alikuwa amekaa katika kiziwani. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kiziwa kilikuwa huko Samaria. Ilikuwanga Bethsaida, no Bethsaida. Kulikuwanga na watu wengi ambao walikuwa wamekaa karibu na kile kiziwa, na kilikuwa kiziwa cha uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kile kiziwa kulikuwa na watu wa aina nyingi, watu wote wagonjwa wa kila namna, iwe ni viziwi, iwe ni vipofu, iwe ni kina nani, walikuwa katika yale mahali pale, na ilikuwa mtu anakaa akigojea na akiwa stand by. Praise God. Wakiwa umegojea watu wa mat uambiwe se go, unaingia kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa watu wengi sana na walikuwa pale, ukishaingia mbele umepona, kwa hivyo hakuna mwingine angepona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linatuambia kwamba kulikuwa na mtu alikuwa amekaa that for 38 years in that place, na alikuwa anaona wengine wanaingia kwa maji na wanapokea uponyaji wao. Malaika alikuwa anakuja anakoroga maji na mtu anaingia anapokea uponyaji. But there was one man alikuwa amekaa for 38 years in a situation. Praise the name of Jesus. He has no someone ambaye angemchukua amweke katika kile kiziwa ili apokee uponyaji wake. So the person au the man alikaa kwa ule muda wote na akiwa katika yale mambo ya past. Kwa hivyo yeye alikuwa anajua kwamba mimi naishingi hapa, ninajua tu nitakaa hapa, kama ni siku ya kukufa ikifika nikufe tu. Praise God. Maana anajua there is no hope. Praise God. Alikuwa ameona there is no hope for that 8 years. Can you imagine? From mwaka wa kwanza, wa pili mpaka 38 years. Unataka kuniambia huyo mtu ni watu wangapi wanaweza kuwa katika imani? Si watu wengi, watu wanaweza kuwa imani yao imepungua. So the man alikaa pale naye Yesu akafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako ambao unaona umefika mwisho, wakati unaona ni kama hakuna tumaini, Mungu ndio anafikanga kukusaidia.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Wakati unaona kila mtu amekuachilia, wakati unaona sijui nielekee wapi, ninaona kila mahali ni kuta, wakati huo ndio wakati wa Bwana wa kukutembelea.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Huyu mama akawa katika mahala pale, naye Yesu akawa amemtembelea. Hata kama malaika alikuja na akakoroga maji, malaika hakuchukua nafasi achukue mwanamke, achukue ule mtu na aweze kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu akafika mahala pale. Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Yesu akafika katika kile kiziwa.
Amen.
Wakati alipofika katika kiziwa, hatujasikia watu wengine walitendewa. Tunasikia kwamba Yesu akaona ule mtu, akaona shida zake, akaona miaka ile amekaa Don't dwell on the past. Kama huyu mtu ambaye tunaona amekaa katika ile hali na hali amekaa kama hali. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mtu anafika mahali unagojeka, unaanza kusema ule ugonjwa wangu mpaka ikakuwa ni ugonjwa yako. Ile ugonjwa yangu inaamkaga mwaka mwezi fulani. Praise the name of Jesus.
Amen.
Unazoea jambo mpaka inakuwa ni jambo yako. Unaizoea inakuwa ni jambo yako. Sasa si ya shetani, imekuwa ni yako. Oh, in the mighty name of Jesus, may God help us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba tukaweza kusahau na yaliyopita. Bwana Mungu ako na haja nasi tukaweza kusonga mbele. Praise the name of Jesus.
Amen.
Na nikaona kwamba wakati tumedwell on the past, katika mambo yale yametufunga katika mwanzo, we will miss our visitation.
Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Wakati utadwell on the past, wakati utakosa kusahau yaliyopita, hata kama tunakuona wewe ulivyo hivi, the visitation of God hautaweza kupokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa tukikuona, lakini kuna visitation. Kuna wakati Mungu anataka kukutembelea abadilishe maisha yako, lakini maana umekwama kwa yale mambo, itakuwa ikikupita. Every season Mungu anakuja kubariki, utakuwa unapitwa. Unasema na kwa nini akina fulani wanabarikiwa? Chunguza moyo wako. Praise the name of Jesus. Search your heart. Tell God, today I want you to search my heart. If there is anything that has been hindering me to receive from you and to receive your visitation, may God remember me. Naomba Bwana unikumbuke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jambo lingine ambalo nilikuwa naona, utaishi katika maisha ya kung'ang'ana. Praise God. Utaishi katika maisha ya kung'ang'ana. Tunaona huyu mama aling'ang'ana tu mahala pale, lakini hakuna mahali alikuwa anaenda. Aling'ang'ana katika maisha pale, hakuna mahali alienda until the time alikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona huyu mtu kwanza hata hakuwa amekubali, maana kile anaulizwa na Yesu na kile yeye anasema ni vitu tofauti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anauliza ungetaka kupona, anamwambia zilikuwa zikaendelea, nani walifanyaga, waliendelea wakifanya haya na haya, lakini ule mtu Yesu hana haja na hayo yote. Anakuuliza siku ya leo, ungetaka kufunguliwa ili ukaingia mwaka wa 2026 ukiwa mtu ako huru, ili uweze kusonga mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu hana haja na mambo zingine. It is time. Hata kama unajua kuna mahali niliangukia, amuka tena, ambia Bwana, nimekuja, nataka msamaha, unisamehe, nirejee katika njia zako, niweze kuingia mwaka wa 26 nikiwa na ushindi na niweze kusonga mbele katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Biblia na jambo lingine ambalo nilikuwa natazama na kuona ni kwamba mbingu yako itakaa imefungika. Praise the name of Jesus.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho kuna mahali, kuna mambo inafanyanga mbingu zetu sifungike. Unaishi, unajaribu kung'ang'ana, unaishi maisha ya kung'ang'ana tu, lakini kumbe kuna mambo ilifunga mbingu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mambo imefunga mbingu yako. Si siku ya leo tuambie Bwana, chunguza mioyo yetu, kama kuna kitu chochote ambacho kimenifanya nikae to the past, ambao nimeishi katika past, ambao kimefanya na nikose kusahau mambo yaliyopita. Bwana, si ninaomba, ninakuja kwako nikiomba Bwana ubadilishe maisha yangu, nikiomba Bwana uweze kunifanya upya, niweze kutembea na wewe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kuna mahali nilikuwa katika kitabu cha Psalms 103. Wacha tusome. Psalms 103.
Tutasoma mstari wa pili na wa tatu. Biblia inasema ya kwamba praise the Lord my soul and forget not all the benefits. Three are two who forgives all your sins and heal all your diseases. Haya. Sawa. Tunafikisha mstari wa 4 na wa 5, maana sikuwa naona vizuri. Haya, turudieni tena. Mstari wa pili nasema ya kwamba praise the Lord my soul and forget not all the benefits. 3, who forgive all your sins and heal all your diseases, who redeems your life from the pit and crown you with love and compassion. 5, who satisfy your desires with good things, so that your youth is renewed like an eagle. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kidogo nipatie kanya kiasi. Haya, Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa pili ati tuweze kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
My soul. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu na umtukuze Bwana. Na usikaweze kusahau na benefits zote ambazo amefanya katika maisha yako. Praise the name of Jesus. God has many benefits ambazo amefanya katika maisha yako. Kwa hivyo kile unafaa kufanya, usisahau na mambo mahali Bwana anakupeleka na uweze ku dwell on the past. Praise the name of Jesus. Don't dwell on the past. Focus to where God is taking you. Yes. Focus to the benefits of God. Bwana Yesu asifiwe. Benefits ambazo Bwana ako nazo katika maisha yako ni mingi sana. Ukitazama ni ya mambo mangapi Bwana amekutendea. Ni mambo mengi na ajabu. So do not forget mambo, usiweze kusahau na yale Bwana amekutendea. Usisahau na benefits zake na uanze kuconcentrate na mambo ambayo yamepita.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na hayo ndio mambo ambayo inafanya Mungu akose kutukumbuka. Hayo ndio mambo inazuilia baraka za Bwana tusifikie. Maana you are still stuck and dwelling on the things that will not profit you. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaishi kubeba mtu na huyo mtu labda hata hayuko huko, yeye ataendelea mbele, lakini wewe utaishi ukiwa umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Utazidi kuendelea kukwama na labda hata kile unashikilia. Bwana hana haja na hiyo, anataka utazame na ujue unaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, inaendelea kusema ya kwamba kama utarudia huku mbele. Wa pili inasema ya kwamba, watatu inasema ya kwamba who forgive all your sins and heal all your diseases. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye ndiye msaada wetu wa karibu na ambaye anaweza saidia maisha yetu tukaweza kusonga na kuona mema ambayo ameweka mbele zetu, anasema ya kwamba ambaye anatusamehe dhambi zetu zote na ambaye anaponya magonjwa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye he forgive us every sin. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu, yani huyu Mungu wetu ni mkuu kiwango hiki. Yani he can heal all your diseases. He can forgive you all your sin in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweza kutazama na kuona mbele, ili ukaweza kusahau na ambayo mambo imepita na mambo ambayo itazidi kukukwamisha katika safari, katika jina la Yesu. Mstari wa 4 inasema ya kwamba who redeemed your life from the pit, ambaye anakukomboa kutoka kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashimo mangapi Mungu shetani amekuwa amekuwekea? Ni mashimo mangapi shetani amekuwa amekuchimbia? Ni mambo mangapi ulikuwa umeshakuwa umefunguliwa na shetani ili ukaweza kumezwa? Lakini Mungu wetu anasema ya kwamba who redeems, our God redeemed us to enter to the pit. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anakuwa Mungu ambaye anatulinda. He is our Asifiwe. Kwa nini tudwell katika mambo ambayo itatushikilia tusisonge mbele, na Mungu wetu ako na upendo mwingi nasi ili tukaweza kufika mahali anataka tufike.
Amen.
Praise the name of Jesus. Mstari wa 5 inasema ya kwamba who satisfy your desire with good things so that your youth is renewed like an eagle. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye who satisfy us with a good desire. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu wetu huwa ana what is to satisfy ni kama kuturidhisha.
Kuturidhisha.
Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yote mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What a God we have. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na Mungu wa ajabu na Mungu mkubwa ambaye mpango wake mzuri juu ya maisha yetu si vile tu unajiona, si vile unajifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Si vile wewe unaona ati nimekaa hivi.
Amen.
God has a good plan with your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. If at all we walk according to his will. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If at all utatembea katika njia za haki na utembee katika njia zile amekuwekea na katika usipite mipaka yako, ukae kulingana na mapenzi ya Bwana, Mungu atakuwa mwaminifu kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukitazama wana wa Israeli, kuna mambo mengi sana yaliwakwamisha kwa safari.
Amen. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. They sin against God.
Amen.
They murmured.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Walifika mahali wakatosha. Yaani wakaona Mungu hata wanafika mahali wanasema afadhali kule tuliokuwa tunakulanga malenge, hata kama tulikuwa tunachapa beta huko. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali malenge ile tulikuwa tunakulanga. Wakawa wanasahau na mahali Mungu amewatoa. Wanasahau na mahali Mungu anawapeleka. Mawazo yao bado ilikuwa inarudi Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa bado wanaendelea kuangalia nyuma. Walikuwa hawakuwa wamesahau na mambo ya nyuma. Na mahali wanafikiria ni mambo ya kuwakwamisha. Na Mungu ako na mpango, alikuwa na mpango mzuri wafike katika nchi ya Kanaani, mahali kulikuwa na furaha na utoshelevu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na that is how the devil does. Hivyo ndivyo shetani anafanya. Anakukwamisha katika mambo. Unaanza kusema ya kwamba mimi kutoka wakati ile job niliiweka ikaanguka, mimi nilisikia ni kama nimeisha. Shetani anajua, oh, hapo ndio ulifikia, hutawahi endelea. Nitaishi kukukumbusha hayo mpaka usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka wakati alinifanyia hiyo, nilisikia nimemtoka katika moyo wangu na hata sitakagi kumuona. Hata hutaki kumsamehe. Utaendelea kukwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaendelea kukwama na utazunguka, uzunguke, ujipate tu mahali nilikuwa ni hapa. Kwani kunaendaje? Unazunguka. Unazunguka kama wana wa Israeli walikuwa wanazunguka tu. Wanazunguka wanajipata tu kazi Mungu. Kwani kunaendaje? Mahali tulikuwa ndio tunarudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani alikuamisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hatusikumbuke mambo yaliyopita. Don't dwell on the past. Tusahau yaliyopita. Hata kama ni magumu namna gani. Let us pray for God, to pray God to give us the grace to forget and to forgive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukaweza kusonga mbele. Bwana ako na mpango mzuri na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana hataki tukae 2026 kama vile tumekaa 2025.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe ni wewe mwenyewe utakubalisha, utatisha mawazo yako.
Amen. Yes.
Praise God. It is you alone.
Yes.
Utatiisha hiyo mawazo yako na uambie enough is enough. Hata kama nimeishi mahali hapa, hautanisukumia tena katika hii hali.
Yes.
Lazima nitoke katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni dhambi, mwambie Bwana imefika mwisho. Ninajua nimeishi katika hii dhambi. I have been condemning myself. Na nimekuwa naishi kutoka na nimeshindwa. Hata nashindwa nitaambia nani? Na kuomba kwa jina la Yesu, kubali kuachilia kwa Bwana siku ya leo. Uambie Bwana, mimi nimekuja. Nimejua nimeishi kukwamishwa na shetani. Na Bwana, siku ya leo nataka Tu. Wewe tunakuta tuko hata sahi kuna watu wanaishi 2024. Hata sahi. Tunakuonaga tuko naye 2025. Lakini mawazo yako bado iko 2024. Praise the name of Jesus. Toka katika jina la Yesu. Toka katika, tiisha mawazo yako. Chochote ambacho kimefunga maisha yako, kimekushikilia, kimezuilia ukaweza kuingia. Ukaweza kuingia. Ambia Bwana, nimekataa. Nimekataa tena katika jina la Yesu. Hata kama ni magonjwa, mwambie Bwana, ninajua Bwana unakuja kutembelea watu wako. Na ninaomba Bwana unitembelee kama vile ulitembelea ule mama aliyekuwa amekaa miaka 38 akiwa amefungwa, na Mungu siku yako ikafika ukamtembelea. Na I pray, my God, may it be my day of visitation in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Let it be your day to receive your miracle, to receive your healing, to receive your deliverance. Amen. In the mighty name of Jesus. So that you can proceed on in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kuna Biblia katika kitabu cha Filipi. Wa Filipi 3 mstari wa 13. Wa Filipi 3 mstari wa 13. Let us read tunapoenda kumalizia katika jina la Yesu. Wafilipi 3 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema ya kwamba, brother and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. 14. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Praise God. Huyu ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananena na Wafilipi. Nawaambia kwamba wadugu na wadada, kuna mambo ambayo sijaiweka mbele au haijakuwa nikia consider katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayaweka kando au I put them aside. Bwana Yesu asifiwe. Ninayaweka nyuma. Na kwa nini anasema haya yote? I take hold of consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do. Praise God. One thing I do. Ehe, one thing I do. Forgetting what is behind. Bwana Yesu asifiwe. One thing I do. That is, it is power. Ni kusahau. Oh, kusahau mambo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaweza kutazamia na kusonga mbele na kung'ang'ania yaliyo mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ng'ang'ania kile kilicho mbele, si mambo yaliyo nyuma, si mambo ya kunisimamisha. Natazamia yaliyo mbele. I press on toward the goal. Praise the name of Jesus. I press on toward the goal. Everyone of us has the goal. Praise the name of Jesus. Na unaweza kosa kufikia katika goal yako kulingana na vile utakavyojiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana vile utakavyojiweka, unaweza kutofikia kwa goal yako. To win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That is power. That is power. Mtu amedetermine kuwin. Praise God. Anataka, amefocus to his goal. Kwa hivyo hatazami mambo ingine yote huku nyuma. Hataki kuangalia ni nini imeachwa na huko. Hata kama nilikuanga nafanya. Sijui kama ushaenda mahali kuna watu wanatoa testimony. Niliokokanga mwaka fulani. Na anakupea story za mwaka uliopita vile aliokokanga. But God, Mungu hataki kujua uliokokaga mwaka huo. Kwa wakati huu unakaa kulingana na vile neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka uliokoka. Umeishi tu katika, you are dwelling on those past.
Niliokokaga, yes, uliokoka. Lakini kwa wakati huo Mungu anakuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nimeokoka. What about now? Mungu anaona wokovu, anaona kitu kinaweza simama mbele zangu. Naweza simama mbele za Bwana. Nasema ya kwamba ukweli huu ni mwanangu. Praise the name of Jesus. Amen. So don't dwell on the past. Bwana Yesu asifiwe. So tunamwona Paulo anaweka mambo yote nyuma. Alipitia katika mapito hata Paulo. Alipitia katika kufungwa jela. Na tunamwona hata alikuwa mtu mbaya. Alikuwa anaua Jews. Alikuwa hakuwa anataka kuona watu ambao wanapeleka injili. Alikuwa anawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. And that was a bad nini yake ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna mambo mengine mazuri alikuwa anafanya, lakini anakuwa anajipata ameshikwa na amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo alikuwa anasema ya kwamba anaweka yote kando, anaisahau. Bwana Yesu asifiwe. Anaisahau na kuyaacha nyuma. But anang'ang'ania mwendo wake. He press on. Bwana Yesu asifiwe. He press on without looking behind. Bwana Yesu asifiwe. Anakubali kuyaacha nyuma ili aweze kusonga mbele to achieve his goal na kupokea taji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus. Sijui ni nini katika maisha yako imekushikilia, you are dwelling on the past. Ni nini hiyo inazuilia ukose kumuona Mungu? Ni nini hiyo inakuzuilia hata kumtumikia Mungu huwezi mtumikia? Ni nini imekushikilia? Kumtumikia Mungu inakuwaga ni kusukumwa. Labda mchungaji apige simu. Leo mjue please mkuje maombi. Ni mchungaji. What is that? Nini inakushikilia kwa maisha yako unakosa kumtumikia Mungu? Unajua mtumishi anatafuta ufalme kama wewe. Huyu ni vile tu amemwagiliwa mafuta, ako na neema iko juu. Lakini hata yeye ako na kung'ang'ania. Praise God.
Amen.
Hata yeye anang'ang'ania ni aweke kando kila kitu na nyuma aache hizo vitu zingine ili akaweza kufocus afike mahali anaenda. Praise God. Biguni hatuingii na mambo tuweke chini. Tukubali kuacha mambo tuweke kando, tusahau na yaliyopita. Don't dwell on the past, forget the former things that is holding your life. Bwana Yesu asifiwe. So that you can ukiweza kukimbia mbio. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ukaweza kushika kamba. Praise God. Ni nini imekushikilia kwa maisha yako? Nini hiyo? Nilikuwa nafanya nini wakati huo? Nilikuwa natumikianga Mungu sana. Ulifanya nini? Nakwambia mimi kesha sikuwa nakosa. Sasa hii ni nini ulifanya? Mungu anataka uanze upya. Praise God. Mungu anataka uanze upya. Ninawaambia kwamba kama kuna baraka ambazo tunataka kupokea, na siwadaganyi, na siwadaganyi. 2026 kuna mambo mengi Mungu anakuja kubadilisha. Sijui inabadilishwa na gani. Sijui ni nini inabadilishwa. But I'm sure and 100% kuna mambo Mungu anakuja kubadilisha. Sijui ni nini kinabadilishwa. Oh my God, may God help us. Kusiwe Mungu anapokuja usikutwe haujakaa in your possession. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mhubiri wa asubuhi alisema kwamba Mungu alisema, ni tuliambiwa kwamba our God is like a rock. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo rock unaweza iangukia ikumalize. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza iangukia upokee uponyaji wako, na inaweza kukuangukia ikumalize.
Amen.
Praise God. Wacheni niwaambie ya kwamba let us arise every one of us, na tusijichunguze mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu achunguze moyo wake. Uambie Bwana kama kuna kitu imekuwa inashikilia maisha yangu, that I'm dwelling on the things that will not profit me, things ambazo zimenikwamisha, siwezi mtumikia Bwana, siwezi endelea. Mungu, nakuomba unisamehe, naomba unisaidie nikurejee katika jina la Yesu. Praise God.
Amen.
Ni wewe ujiite mkutano. Hakuna mtu atakuja kukuita mkutano. Ni wakati wako ujue ya kwamba mimi nitakaje na Mungu. 2026 tunakuja kuingia, tumebakisha tu Ni wiki 2, wiki moja na wiki moja, ni wiki 2 au ni wiki moja? Haya, tunaingia. Wewe usiseme tu ni kuingia, omba Mungu akusaidie. Kuna kitu moja nimejifundisha sana ninapoenda kumalizia, na nimejifundisha sana wakati mtumishi alikuwa amelazwa hospitali na wazazi wangu wakarudi wakachomeka, na hiyo kitu imenifanya nikaamua afadhali kutumikia Mungu. Praise God. Wacheni niwaambie, wacheni mchezo. Huyu mtumishi akiambiwa kuna siku atalazwa hospitali akienda kuingia 2025, ajipate ati kuna mahali atakuwa na shida, anaweza sema hapana. Alijipata wapi? 2026 nani ataijua, anajua inapelekwa aje na Mungu? Kuna mambo itabadilika. Naomba Mungu atusaidie. Praise God. Praise God. Tukae vizuri na Mungu. Tujijue tutakaje na Bwana. Tusahau yaliyopita. Let us not dwell on the past. Praise God. Mahali umekwama kuamuka sasa. Ambia Bwana, nataka unikwamue. Mimi sitaki kutazama mambo, nataka kukutazama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Genesis 4, 19, I think 19, 19 hapo mstari sijui ni 15 hapo kama sijakosea, about the Lot and his wife. Bwana Yesu asifiwe. Kulifika mahali wakati walikusodoma na Gomora ilikuwa inataka kuangamizwa. Neno la Bwana linatuambia kwamba malaika walishika akina Ruth na mke wake na wasichana wao wawili. Malaika wakawatoa nje ya hiyo mji ili waweze kuangamia za ile mji, maana ilikuwa imetenda maovu sana. Na kuna maagizo walipewa na malaika, wakaambiwa ya kwamba maana mmeshatoka katika huu mji, muende na msigeuke nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenda na hakuna kugeuka, ni kwenda na hakuna kusimama. Praise God. Kwenda mpaka mfike mahali mnafika. Lakini wakiwa katika ile safari wanakimbia, wanaharakisha, na malaika wako wanataka kumaliza ule mji kabla Ruth na familia yake hawajafika mahali walikuwa wanaenda ili wakapata usalama wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua Biblia inasema nini? Neno limesema, malaika amesema, lakini malaika wametembea. So there is no turning back. So hata kama kuna mtu wako nyuma yako hutaki kumwangalia, hata ukisikia amedungwa na mwiba, haumwangalii, ni atoage akufuate. Praise God. Na safari ya mbinguni ndivyo ilivyo. Wachana na huyo anakuwa sijui anasema, mimi hata hiyo kanisa siku hizi, sijui wana, sijui. Wewe wachana na wao. Songa mbele. Praise God. Si wakati wa kusema, nini wanajua niko tayari, kila mtu ako na safari yake. Twende. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ule mama kile alifanya. Wakiwa safarini wameenda. So I don't know kama Ruth walikuwa anaongea naye au kuliendaje au alikuwa nyuma yao. So hiyo mimi sijui, lakini ule mama katika safari wakati aliposikia duru katika ule mji, ule mama akageuka. Oh my God. Akatani turn back. Hapo neno la Bwana lilikuwa linasema kwamba walikuwa wameambiwa msigeuke nyuma, muangalie nyuma. No, ever turn back. Continue. Proceed on, proceed on, proceed on. Praise God. Proceed on. Endelea, songa mbele. Songa mbele, wacha kuangalia nyuma. Wacha kuangalia hali. Praise God. I know where I'm going. Praise God. I don't care what people say. I don't care what people are saying about me. I don't care what people will say about me. I will proceed on. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Na utasemwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikusema, hata wakuwekelee mambo, we continue to proceed on. Ukiambia Bwana, naomba ushughulikie. Mimi Bwana ninasimama na wewe na sitakosa kusonga mbele kwa sababu ya kuzingirwa na mambo, na sitayatazama, sitayabeba, sita dwell on it. I will proceed on. Ni mpaka nifike mahali ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama akafanyika jiwe la chumvi. Praise God. Kwa sababu alikosa kutii nini? Praise God. Hivyo ndivyo tu neno la Bwana lilivyo. Linasema, linasema, lakini hatunaona kwamba it is oh, wacha iendelee kusema. Wacha iseme.
Mungu amesema, amesema. Ah, wacha aseme. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema, amesema. Ah, amesema hata anatuchokeshanga kila wakati. Wacha nikuambie. Huyu ananena si kwa sababu ni yeye, kuna ule anamtumia na ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So yeye ananena, lakini ananena kile kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. So yeye endelea kusema anatuchokeshanga. Yeye chokeshwa tu, lakini ujue sijui itamaliziaje, maana sijui huyu mama tunaona kwamba after kutotii the instruction, walimwacha huko. Bwana Yesu asifiwe. Labda walikuwa wanafika wanauliza, na kwani mama wako wapi? Kwani mama na sisi tulikuwa na yeye? Labda the following day wanasikia kwamba kuna jiwe inakaa, kuna jiwe ya chumvi inakaa mtu pale. Sasa unajua kuku kuna kuangalia nyuma. Unajua kuna mtu alikuwa anaangalia nyuma, ujue ni nini kiko hapo. So unauliza, kwani mama tulimwacha wapi? Kwani aliangukia, alikufa. Lakini labda the following day wanasikia rumors. Pale kuna kitu inakaa ki white. Na kinakaa ni kichupi na kikiangalia ni kama mwanamke. Si watajua ni mama yao alikwamishwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tujue kwamba kuna maagizo katika nyumba ya Bwana. There is rules in the house of the Lord. Na wacha niwaambie, mimi sijaleta message yangu. Mimi sijakuja na message yangu, but I'm telling you kile Mungu aliniambia niwaambie. Do not dwell on the past. Forget the former things. Kama unataka kusonga mbele, kama unataka kufikia to your destination, kama unataka kuingia, Kama unataka kuingia mahali Bwana anataka uingie, kubali kuyaachilia yote. Kubali kusonga mbele. Kubali kutoangalia nyuma. Bwana asifiwe. Hata kama ulitendewa nini, it is time to forgive. It is time to forget. It is time to tell God, God, I pray for the grace. The grace that you fill us with. Nijaze na neema yako. Neema ya kuweza kusameheana. Neema ya kukubali, ya kuweza kuacha yote ili niweze kukufuata. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba tusimame na miguu yetu. Ninapokaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuendelea katika tunapoendelea kuomba katika jina kuu la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.